Kupitia risala walioitoa. Aidha, kupitia kwaya na tamaduni mbalimbali nazo zimetoa jumbe, na hivyo niwahakikishie tumezisikia na tumezipokea. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu na kama ilivyoelezwa, historia ya chimbuko la sherehe hizi ilianza karne ya 18 kwa maana ya mwaka 1886. Lakini kutoka kipindi hicho mpaka leo yako mabadiliko makubwa ambayo nchi na dunia imepiga. Na katika kipindi hicho kirefu ni wazi zimeendelea kuibuka changamoto mpya kutokana na maendeleo, lakini pia hali za kimaisha. Ndugu zangu, niungane nanyi kukubali kwamba hali za kimaisha zimebadilika. Niungane nanyi kukubali kwamba yanahitajika baadhi ya maboresho kwenye maeneo mengi muhimu. Takuwa sijatenda haki kama sitowashukuru na kuwapongeza wananchi kwa kuendelea kuiunga mkono serikali yao ya awamu ya sita chini ya uongozi makini wa Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya mkoa, lakini ndani ya taifa letu. Ndugu mwenyekiti na wafanyakazi wenzangu, kama ilivyo ada katika sherehe hizi, pia mmekuwa na utamaduni wa kutambua wafanyakazi bora na kuwazawadia. Niendelee kuwasisitiza muendelee kufanya hivyo, lakini pia niwaombe wale ambao hawatapata bahati ya kupata zawadi wasikate tamaa, waendelee kuwa wafanyakazi bora, siku yao itafika. Lakini pia nielekeze na kuagiza tusisubiri kutoa zawadi katika siku kama hizi. Zawadi inaweza kutolewa wakati wowote na sio lazima iwe fedha au iwe kitu. Mnaweza kwenye mbao zenu za matangazo, kwenye maofisi yenu, mkaweka mfanyakazi bora pale na picha yake ya wiki, inaongeza ari ya kufanya kazi kwa wengine. Mkaweka pale picha yake na jina lake, mkasema huyu ni mfanyakazi bora wa mwezi, inaongeza ari ya kufanya kazi. Lakini mkaweka ndani ya miezi 6 wafanyakazi bora waliopita katika kipindi hicho, na mkaja kusubiri sasa wakati kama huu ndio mkatoa ile cumulative gift ambayo inaonyesha progress za mambo mliyoyafanya ya kuwazawadia. Kwa hiyo niombe jambo hilo mkilifanya litakuwa linaongeza morali ya watu kufanya kazi, na hivyo kupambania waje pia watambulike kwenye siku hii ya utoaji zawadi kwenye sherehe hii. Ndugu mwenyekiti na ndugu wafanyakazi wenzangu, nimesikiliza vizuri risala yenu mlioiwasilisha na ambayo imewasilishwa kwa umakini. Ni risala nzuri na yenye uhalisia iliyosheheni mawazo mazuri ya kujenga. Ndani yake inayo maombi lakini pia mapendekezo. Napenda kuwahakikishia kuwa mapendekezo yote nimeyachukua na tutakwenda kuyafanyia kazi, na yale ambayo yanastahili kuwasilishwa katika ngazi za juu ya serikali yetu tutayawasilisha. Lakini pia niwathibitishie baadhi ya maombi si mapya, yamerudiwa ili kuweka msisitizo, lakini mengi na mengi ya majawabu yake tunayo, nitayatolea maelekezo katika hotuba yangu. Ndugu mwenyekiti na ndugu wafanyakazi wenzangu, kama mnavyofahamu kuwa sherehe hizi huadhimishwa kitaifa, ni matumaini yangu kuwa baadhi ya changamoto nyingi zitatolewa ufumbuzi kwenye sherehe hiyo ya kitaifa. Ndugu mwenyekiti na ndugu wafanyakazi wenzangu, nimesikia kuwa wapo watumishi wanaoendelea kutolipwa madeni ya uhamisho pindi wanapohama, lakini pia zipo changamoto nyingine kadha wa kadha ambazo mmezieleza kupitia risala yenu.
Niendelee kuwasisitiza tusisubiri changamoto hizi wanapokuja viongozi wa kitaifa ndio tuziwasilishe, au tusisubiri matukio kama haya ndio tuziseme. Ofisi zetu ziko wazi masaa 24, tuwe na utamaduni wa kuziwasilisha, lakini pia kufuatilia utekelezaji wake kwenye ofisi hizo. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kufanya hayo, na sisi tuko tayari kushughulikia maslahi na madai yenu yatakapokuwa yametufikia mezani kwetu. Ndugu mwenyekiti na ndugu wafanyakazi wenzangu, jambo lingine ambalo liko ndani ya uwezo wetu, lakini nimesikia hapa kama changamoto kupitia risala yenu, ni kwa baadhi ya waajiri kuendelea kutopeleka michango kwenye mfumo wa hifadhi ya jamii kwa wakati, na hivyo kusababisha baadhi ya watumishi kutolipwa stahiki au stahili za mafao yao kwa wakati. Nielekeze na niagize tuwe na utamaduni wa kufuatilia, nyinyi viongozi, kule ambako mafao yanastahili kupelekwa ili kujiridhisha kama yamepelekwa, lakini wafanyakazi wenyewe pia wawe na utamaduni wa kwenda kuulizia wenyewe kule ambako mafao yanastahili kupelekwa kama yamepelekwa. Nimewahi kushuhudia nikiwa kule mkoa wa Mtwara, mfanyakazi amestaafu na amekwenda kudai madai yake, akakuta madai ya zaidi ya miezi 6 hayakupelekwa, na kule wale ambao walikuwa wanatakiwa kuyapeleka wengine wamekwisha kuhama. Ameendelea kuhangaika, na kwa kumbukumbu zangu mama yule alikuwa ni mgonjwa na kwa bahati mbaya alifariki kabla ya kupata pesa zake. Jambo lile linahuzunisha, lakini linaumiza sana. Kwa hiyo niwaombe tujitahidi kuhakikisha tunafuatilia na tujitahidi kuhakikisha tunapeleka mafao ili watumishi wetu hawa waweze kuyapata muda unapohitajika. Ndugu mwenyekiti na ndugu wafanyakazi wenzangu, pamoja na maelezo niliyatoa, jambo moja litakalokusaidia kuondoa kero katika utumishi ni kuzingatia misingi ya utawala bora. Utawala bora husaidia kutatua kero za wafanyakazi, lakini pia huepusha mikwaruzano na migogoro kati ya mwajiri na wafanyakazi wake. Uzoefu unaonyesha kuwa migogoro ya wafanyakazi na waajiri hujitokeza pale ambapo kanuni za utawala bora, kanuni za ushirikishwaji na uwajibikaji na uwazi hazifuati. Usiri usio wa lazima katika maamuzi nao umekuwa ni sehemu inayochangia migogoro. Lakini vile vile uamuzi usiozingatia haki na wenyewe nao umekuwa ni sehemu ya kujenga migogoro sehemu za kazi. Niendelee kusisitiza tujikite kwenye utawala bora, tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu katika utatuzi wa changamoto zinazowahusu watumishi. Ndugu mwenyekiti na ndugu wafanyakazi wenzangu, tukiacha changamoto zinazotukabili, napenda pia nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa namna ambavyo mmeendelea kuleta mafanikio makubwa katika utekelezaji wa shughuli za serikali. Mumemsikia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akiwapongeza kwa dhati kabisa, kwani ufanisi wa mambo mengi ndani ya mkoa na ndani ya taifa unawategemea nyinyi, na hivyo nami nitumie fursa hii kuwapa hongera nyingi kwa utendaji wenu mzuri wa kazi kwenye maeneo yenu mbalimbali. Lakini pia niipongeze serikali kwa utekelezaji wa miradi mingi ya kimkakati na kimaendeleo ndani ya mkoa wetu katika kila sekta. Nyinyi ni mashahidi, amezungumzia mwenyekiti wa chama, sekta ya afya, sekta ya elimu, utawala bora, maji, umeme na barabara, ikiwa ni vitu ambavyo serikali hii imevipa kipaumbele kikubwa. Ndugu wafanyakazi wenzangu, katika madai, katika kazi, afya ni jambo la msingi. Niendelee kuwasisitiza kutunza afya zetu, lakini niendelee kuwasisitiza